Mpendwa mratibu wa ofisi ya mkuu wa kanisa, lakini pia mratibu wa habari katika kanisa letu, wapendwa makatibu wakuu mliohudhuria, wapendwa ninyi nyote ambao mko hapa, lakini kipekee sana hawa wawezeshaji. Mchungaji Maganya aliponijulisha juu ya warsha hii, sikuwa na mashaka. Mashaka yangu makubwa yalikuwa ya kutafuta muda gani nitafika. Nikushukuru Maganya kwamba ukuniambia kwamba wapo hawa wawezeshaji ambao wamebobea sana katika mambo ya habari, kiongozwa na huyu aliyemaliza sasa hivi mchana, ndugu yangu David Mena na wengine wengi ambao wamefika hapa. Mimi ni mmoja wa wadau wazuri wa wanahabari, kwa sababu moja ya kitu ambacho kanisa limewekwa katika ulimwengu ni kuleta habari njema. Kwa hiyo kazi yenu ni kazi ya kiuinjilisti ya kupeleka habari njema. Dunia imejaa habari nyingi sana, nyingi mno, lakini namna ya kuleta habari njema kwa wakati, kama alivyosema mzee wangu hapa Shana, kwa wakati na kwa kundi husika ni jambo la kisomi, na ninyi hapa mmetoka hapa mtakuwa mmeelimika. Hii ni sayansi kabisa, namna gani ya kufikisha habari na habari gani. Cha ajabu, mimi nilikuwa nafikiri mwaka huu unapoanza nije niwatafute. Nilimfikiria sana Neville kwa sababu najua yuko katika majukwaa mbalimbali ya habari, lakini pia mzee wetu Mshana na wengine waliobobea ambao ni wana KKT. Tena hawa sio wana KKT wa mchezo mchezo sana sana, si kama Neville amewaambia pia anaimba kwaya. Namshuhudia ni Mkristo mwema sana. Nilikuwa hata nimefikia hatua Baba Askofu kwamba tunahitaji hata wakati mwingine kuwatia moyo hao wanahabari ambao wako katika vyombo mbalimbali, tukutane nao kama ambavyo wakati mwingine unaweza kukuta kusanyiko la wafanyabiashara wanakutana makanisani. Juzi juzi mwaka jana nilikutana na madaktari, tena nilifikiri watakuja wawili watatu, lakini walikuja wengi mpaka nikaendesha ibada haraka kwa sababu sikuwa na hakika hospitalini wangapi wamebaki. Kwa hiyo wanahabari ni watu muhimu sana sana, hasa katika kupeleka habari njema. Hajasema vizuri sana na nafahamu ni watu ambao wanapenda kujishusha. Huyu mmoja wa wawezeshaji katika mada hapa mchana, hawa ndio waanzilishi wa hii media ya Upendo, waliotutengenezea misingi, na inawezekana hata watumishi sasa hivi wa Upendo wengine hawajui, lakini hawa ndio waleta misingi na wana namna yao ya kusema. Hata wakati mwingine gazeti lilikuwa likitoka, anakuja nao anasema sasa hii ni habari nzuri, isipokuwa nafikiri ni ya kihistoria zaidi. Ni historia kwa sababu sio habari, ni historia iliyopita. Kwa hiyo hapo unajua wamekuchallenge kwamba wanataka ziwe news. Hawa wako wengi, wako wengi. Na vile sasa naye ana kipawa chake, yeye anakuja moja kwa moja anakuambia, hata mkimaliza ibada anakuambia, mimi nafikiri hapa pana hii hii hii. Kwa hiyo hawa wamekuwa mchango mkubwa sana wa Upendo Media. Lakini ninyi ambao ni washiriki hapa, niseme hili wazi kwa niaba Shukuru sana kwa sababu kama nilivyosema mchana, Upendo Media imekuwa sasa ikisikilizwa au ikiangaliwa au ikisomwa katika kila kona ya nchi hii, na ni nani wanawezesha? Ni ninyi mliokusanyika hapa. Kwa hata hivyo nishukuru kwa sababu hii ni chombo cha habari au wale watu wa habari waweze kuwa na hamasa, ni lazima wajue kwamba habari zao zinasomwa, zinasikilizwa au zinaangaliwa kama ni TV. Ninyi ndio wawezeshaji. Na mimi niseme wazi, mratibu mkuu wa kanisa na pia mratibu wa habari, sisi kama KKKT hatuna sababu ya kila mmoja kuanzisha chombo, lakini tuna kila sababu ya kila mmoja kuwa na habari, kuwa na senta ambayo tunaweza tukawa tunapata habari na kanisa linapata habari njema ambazo zipo. Nasema hapa mchana, it's true. Ukiangalia sana unaweza ukafikiri kwamba kanisa halifanyi kazi yoyote, lakini linafanya. Tatizo lake ni habari hazifiki. Habari, yani kanisa linafanya kazi kubwa sana, lakini habari hizi hazifiki. Nichukue mfano, kuna dayosisi ya Kusini Njombe, hawa wanafanya kazi kubwa sana ya mambo ya mazingira, kupanda miti katika sharika, diocese, lakini habari hii haijawahi kufika kwa watu. Diocese ya Ulanga Kilombero, yuko ndugu yangu hapa Mbunge, habari hizi hazijulikani, hazijulikani. Diocese ya Konde wana miradi mingi sana katika kuendeleza jamii bila kujali dini, itikadi. Habari ni jinsi wewe uliye mtaalamu wa kuzileta kwa jamii, kuzileta kwa jamii. Na miradi kama ile ya ng'ombe wa maziwa, miradi ya afya kule Konde nimeiona, na dayosisi nyingine. Kule Mwanza wana miradi mingi kwa wavuvi na hata mambo ya mazingira. Nimeongea na baba askofu mara nyingi akiniambia nakwenda hapa, nakwenda hapa. Kule Shinyanga, sijui kama tuna mjumbe wa Shinyanga, lakini walikuwa pamoja wote. Kuna miradi mingi sana kwa ya uinjilisti, sababu unajua katika kanda ile ya ziwa kuna eneo kubwa sana ambalo la watu hawajawahi kusikia habari za Mungu, hawajawahi. Niliwaambia mara nyingine, niliwahi kufika eneo fulani ambako masuala haya ya imani potofu au ramli chonganishi nyingi ndio habari ambazo nataka tuwape ili hata mashirika na taasisi mbalimbali za kusaidia ziweze kusogea huko. Tunayo miradi mikubwa sana pale KKKT, na wako wengi sana ambao wanatamani kufanya kazi na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kwa mkuu wa kanisa anafahamu hii, lakini pia kwenye halmashauri kuu tunapata kila mwaka kupitia hata LMC. Lakini taarifa ndio tatizo. Ni wapi ambako tunahitaji wote tukajikita tukafanya uinjilisti? Wapi ambapo watu wanahitaji nuru ya Kristo? Ni wapi? Ni sisi wanahabari katika madayosisi yetu kutoa habari hii kwamba hapa kuna issue 1 2 3, tunaweza tukafanya kazi ambayo inaweza kuwa na tija kubwa sana. Ndugu zangu, pamoja na ninyi, lakini mimi nina hakika pamoja na ninyi ambao mmeajiriwa katika diocese, nina hakika ninyi pia kwa kushirikiana na washarika wetu ambao wako tayari kwenye tasnia ya habari. Na hapo ni kushukuru sana mratibu wa habari, hasa kwa kuwapata hawa. Hawa wanakuwa baraka sana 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 sana. Hata sasa ninajaribu kuona kama nilivyosema mchana, tujaribu kuona namna gani tunaweza tukakutana nao hata kuwatia moyo wanahabari, lakini pia hata kukumbuka ABC za habari za Kanisa kama nilivyosema mchana, zinaandikwaje, zinafananaje, sio? Hawa wana department mbalimbali. Nimeshangaa sana, ndugu yangu mmoja, msharika mmoja anaitwa Angetile Usia, anaambia yeye amebobea kwenye habari za michezo. Somea, anasema wewe ni michezo. Kumbe na kanisa kuna mtu anaweza kabobea kuwa katika habari za kanisa. Eti, kwa hiyo tuna sababu mchana, naomba sana unikumbushe hilo, tukutane na wanahabari tuweze kusaidiana katika hili ili tuweze kuwapa watu habari njema, habari njema. Na amesema hapa hili la sisi viongozi kuwa na watu wa habari kutembea nao wanaoweza kutusaidia ili na wao wapeleke habari. Tunafanya mambo mengi, lakini kama hayawi reported ni kazi bure. Ukaona kafikiri labda askofu afanye kazi yoyote, lakini shida ni kwamba sijawa reported. Mimi nimechukua ile point yako. Sasa juzi nilikuwa India, mimi nimerudi juzi. Sasa niliposema tunaenda India, akasema naumwa. Hapana, naweza nikaumwa wala sikatai, lakini kwa India kwa ajili ya kumsindika askofu. Sasa habari hizo hata nimeregret, nikasema sio nifanyaje, hata Upendo angepata basi askofu wa Kihindi wa Kiluteri, wa Kiluteri nazo baadhi, nafikiri watu wa Upendo na tukaangalia namna ya kuzipata. Lakini ni jambo ambalo ametuambia mchana hapa, nitakiwa mimi na mtu hapa yeye anachukua hiyo, si ndio? Wewe askofu mzima huwezi ukawa unashika kamera. Ni professional ya watu eti. Kwanza wao wanajua picha inapigwaje eti. Kwa hiyo ni haya mambo ambayo mnahitaji kutukumbusha. Kwa bahati nzuri sisi hapa Upendo tumewapa kazi pia ya kuwa ripota wa kazi za ofisi ya askofu. Kwa hiyo hata hili nafikiri wameregarega, itakuwa ripoti. Na hiyo vivyo hivyo na ninyi na hakika na nitaendelea kuongea na mratibu wa habari na kwa kujitolea kabisa katika ile, mimi najitolea kwa sababu nalipenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tukumbushe, na bahati nzuri tunakuwa kwenye halmashauri kuu pamoja naye magari, tukumbushe kabisa maaskofu, makatibu wakuu kuhakikisha kila dayosisi na mtu wa habari. Na habari sio lazima ununue vifaa kama Upendo Media, hapana. Habari hata kuandika, tutaweza kutoa ka email peleka kwenye chombo cha habari cha kanisa, kama ni pale Lushoto, kama ni Upendo, kama ni wapi, kwamba leo tumefanya hivi na hivi na hivi, tumebatiza watu 300, tumefanya hiki. Hizi ni habari njema ambazo watu wanahitaji kuzipata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo wakati mwingine ninapoyasikia yanafanywa na au yanatekelezwa na taasisi zingine kama NGOs, naona mbona hili kanisa hatupo? Lakini unaambiwa hapana, sisi tunafanya sana, lakini hatusikii. Hatusikii. Kwa mfano, sijui kama mna habari kwamba CCT wana miradi mikubwa sana ya haya mambo ya ukeketaji, kubwa sana, miradi mikubwa lakini hayaripotiwi. Kwa hiyo tunafikiri tumekuwa wanyonge, kumbe kazi inafanywa lakini haiwekwi wazi. Ndio pointi yangu ambayo nitaka kuambia, lakini pointi kubwa ambayo nataka mwende nayo ni kwamba Bwana Yesu anatutuma sisi ili tupeleke habari njema. Kwa hiyo habari ni sehemu kabisa ya uinjilisti. Habari, kutumia habari ni sehemu kabisa ya uinjilisti. Kuna tafiti mbalimbali ambazo wenzetu wamezifanya na kuona namna gani media zimeweza kulikuza kanisa. Na sisi tutumie media, tutumie media. Sasa hivi kama nilivyosema, huhitaji mitambo mikubwa, lakini unahitaji kuorganize. Sababu pia ni bila kuorganize, habari zisizokuwa organized pia zinaweza zikawa ni tabu. Lakini sisi maafisa habari wa diocese tunayo kila sababu ya kuorganize habari, watu wapate habari njema. Niwashukuru sana kwa muda wenu ambao mmeutumia mahali hapa.
Matengenezo ya hizi ofisi na hata ukumbi huu mliotumia